Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba Esma Platnumz, Esma Khan, dada yake Diamond Platnumz, ni mmoja kati ya watu ambao anaonekana kabisa kuto kukubali mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch aweze kuvunjika kirahisi kabisa, bali ni mtu ambaye anaonekana kabisa ana appreciate na anapenda kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa wakikifanya, kwa sababu siku zote Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wamekuwa kama vile wakizingua kinoma noma, na imeonekana kama vile yani Tanasha Donna Oketch akifanya vitu fulani ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikiwavutia sana familia ya Diamond Platnumz, lakini pia vimekuwa vikivutia mashabiki wote, vimekuwa vikivutia kila mtu, mpaka Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akivutiwa na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile anaonekana kuwa binti fulani hivi mstaarabu, binti fulani hivi ambaye amekuwa akijielewa. Hivyo kila mmoja amekuwa akitaka Tanasha Donna Oketch awe kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. So Esma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiingilia sana mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, hali ya kuwa hapo awali ilisemekana kwamba Esma ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kuseparate, lakini this time inaonekana kama vile Esma amekuwa wa kwanza kabisa kusapoti mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kufikia hatua kwamba sasa kufosi kwamba Tanasha Donna Oketch aweze kurudi katika mikono ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja asingeweza kutegemea kwamba Esma angeweza kukifanya, lakini ndio hivyo ameshaweza kukifanya, kwa sababu ni jinsi gani ambavyo mtu yote angeweza kuwa na kitu chake ama mtu yote angeweza kuwa na kitu ambacho yeye anakitaka katika moyo wake, basi asingeweza kukificha milele, bali siku ambayo ingeweza kufika yeye angeweza tu kuongea chochote kile ambacho yeye angehisi kabisa kingekuwa safi na kingekuwa salama kabisa katika mahusiano yake yeye na kaka yake, kwa sababu Esma Diamond ni kaka yake na asingetaka aoe mwanamke ambaye angeweza kumpoteza yeye, lakini pia angeweza kupoteza familia yao. So Diamond Platnumz anaonekana kabisa ni mtu ambaye ana appreciate lakini pia anamkubali Tanasha Donna Oketch, lakini pia dada yake Esma ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna. So Esma bwana ni kama vile anataka kublesi mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini pia kama vile anataka kuyaforce aweze kurudi mapenzi ya Diamond na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile anaona hakuna pengo au hakuna jino la kuziba ile pengo ya kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana amekuwa akihangaika sana na akisema chochote kile ambacho kitaweza kufaa kuwarudisha kwenye mahusiano Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Na kitu hicho hapo, kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu na kila mmoja akiamini kabisa kweli inawezekana kabisa kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia inawezekana kwa Diamond Platnumz kuweza kurudiana, kwa sababu hakuna kitu kikubwa ambacho kitaweza kuwafanya wao wasirudiane. Hawajawahi kutukanana, hawajawahi kujibiana vibaya, hawajawahi kufanyiana kitu kikubwa sana kile ambacho kitasababisha wao wasiweze kurudiana. So bwana, vitabia ama ile jinsi ishara saini au mambo ambayo yanaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch ni wazi kabisa, inaonekana dhahiri kwamba watu hawa wawili hata wakwepeje, at the end of the day tu watakuja kuoana, kwa sababu ni kama vile wanalukaluka tu, lakini pia ni kama vile wanatishiana tishiana tu nyau, lakini sababu za msingi ambazo wao wanaendelea kuniniana, ambazo wao wanaendeleana kutosalimiana, ambao wao wanaendelea kutokutakiliana heri na wala kutokupostiana Instagram. Hiko sio kitu ambacho ni cha msingi, bali tu inaonekana kati yao kuna upendo wa dhati ambao upo katika macho yao pindi tu mmojawapo anapomzungumzia mwenzake, na hapo sio kwa upande wa Tanasha Donna Oketch wala sio katika upande wa Diamond Platnumz. Kila mmoja anaonekana kabisa kufeel na kumpenda mwenzake kwa vile ambavyo tu angeweza kumwongelea mwenzake kwa way yoyote ile. So bwana, Mama Diamond Platnumz amekuwa akipata tabu sana na zile tabia za Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama ni mwanamke fulani hivi ambaye wewe unaweza kumchukulia poa kwa jinsi wewe utakavyotaka kumchukulia poa, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na hapo ndipo ambapo Mama Diamond Platnumz alimshindwa kabisa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile ni mwanamke ambaye anaweza kujishusha sana kwa watu wakubwa, na ndio maana Mama Diamond Platnumz pia amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, hata kama ukifahamu kwamba kuna mikwaruzo ya hapa na pale, lakini tu kwamba kuna kile kitu ambacho kinaitwa believe, yani Mama Diamond Platnumz amekuwa akimbelieve sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kitu hiko hapo ndo kimekuwa ngao ama kimekuwa kama vile tusemeje, labda kimekuwa kama vile ni kama vile nanili ngao yake au ulinzi wake ama kinga yake kubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakimzunguka Tanasha Donna Oketch. So bwana, hapo ndipo ambapo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wasipokuwa makini juu ya Naseeb Junior, basi wanaweza kufika pabaya sana na wanaweza wakawa na ugomvi mkubwa sana kama wasipokuwa makini, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kusumbuka na Naseeb Junior, lakini pia kila mmoja lazima atambue kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana power na ana pesa. Kwa hiyo angeweza kutumia jeuri yoyote kutaka kumchukua Naseeb Junior. Labda angeweza kusema kwamba bwana, gharama zote ambazo wewe ungeweza kutumia mimi ningeweza kukurudishia. So kitu ambacho kingeweza kuleta mzozo mkubwa sana na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye yuko matured enough, kwa asingeweza kukubali ukuwe na ugomvi wote kati yake yeye, mtoto wake na baba mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Ndiyo mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia hapo. So unaweza kudrop comment yako hapo, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha staha, lugha nzuri, lakini pia unaweza pia kulike, lakini pia ukashare, lakini pia kubwa usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu ambapo pale tutaweza kuziweka, ama pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yetu hii hapa ya Dar Live Trends.